Hello mtazamaji wa Nguruka TV, mimi ni Elisa Fadhili na hii ni hashtag Baki na Sisi. Tuko hapa kama ilivyo ada kujuzana yale mengi ambayo yanatokezea, lakini pia kukupa historia, kukupa habari, kukupa mambo mengi ambayo jamii yetu imezungukwa nayo. Leo na kuchukua hapa na kupeleka hadi huko nchini Zambia. Tukio hili lilitokea Agosti 20 2021, tunazungumzia tu mwaka jana ambao tumeuacha, lakini pia tukiwa Januari hii. Tuko hapa kwa ajili ya kukupatia habari. Nguruka TV tuko vizuri. Usisahau basi kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu support yako ni kubwa sana, wewe mtazamaji wetu, wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nenda pale Instagram tunatumia Nguruka TV, nenda pale Twitter lakini tunatumia pia Nguruka TV, lakini zaidi ya yote nenda pale Facebook tunatumia Nguruka TV pia. Leo na kuchukua moja kwa moja na kupeleka kusini huko mwa bara la Afrika, na hapa tunaenda kutoa pale nchini Zambia, ambapo leo tunakutana na mwamba mmoja. Huyu ni mtumishi wa kanisa huko Zambia ambaye anaitwa James Sakala. Yeye ana kisa chake kimoja ambacho leo mimi nataka nikujuze wewe mtazamaji wangu wa Nguruka TV. Nitakupitisha katika historia hii ambayo ni ya kusisimua lakini ya kuhuzunisha pia, kwa sababu ndani yake kuna jambo la kujifunza. Mwanzoni mwa Agosti 2021, mtumishi wa dini kuhani James Sakala wa Zambia alichimba kaburi kisha akataka waumini wenzake wamzike akiwa hai ili washuhudie kufufuka kwake baada ya siku 3 kama ilivyokuwa kwa Yesu. Kilichotokea ni msiba. Mpaka sasa James ni marehemu. Tuende zaidi ndani tukachimbe kuona nini ambacho kilitokea. Watumishi waumini kwa kumheshimu kuhani wao, mwanzoni watu walisita, lakini walitii kwa sababu walitaka kumsaidia padri wao katika harakati zake. Sakala wa 22 wa kanisa la Sayuni alitaka azikwe akiwa hai kisha kufufuka kutoka katika wafu huko Chidza, Zambia. Alidai kuwa huo utakuwa ni ufufuo wa pili baada ya ule wa Yesu. Alipoulizwa kuhusu sababu iliyokuwa nyuma yake, Sakala alinukuu maandiko na kusema kwamba usiku wa kuuawa Yesu na askari wa Kirumi, maneno yake kwa wanafunzi wake yalikuwa hivi: fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Yalimaanisha ufufuo na sio kunywa tu divai na kula mkate usiotiwa chachu. Wafuasi waaminifu katika mkutano huu hawakuwa na chaguo zaidi ya kufuata majembe na kumfukia na mchanga ndani ya kaburi hilo alilochimba mwenyewe. Wakati Sakala akiwa kaburini, kwaya ziliimba muziki wao wa kupendeza na kucheza kwa kutarajia udhihirisho wa ukombozi wa kimungu kutoka kwa Mungu. Walakini, licha ya kusifu kwa wimbo pamoja baada mmoja baada ya mwingine, lugha kwa lugha, Sakala hakuweza kufufuka kama alivyoahidi. Zaidi, mazoezi yote ya kiroho na juhudi zilizofanywa za kumfufua zilionekana kuwa bure, kwani wafuasi waliofadhaika walichimba kaburi na kwa mshangao vazi lake jeupe lilionekana limechafuliwa kwa kamasi na damu, na alionekana kuwa amepambana vibaya mno. Hapo ndipo walipogundua kuhani wao alikuwa amefariki kweli na mpaka sasa ni marehemu. Hii ni historia, kuna la kujifunza mtazamaji wangu wa Nguruka TV, na hii ni hashtag Baki na Sisi. Mimi ni Elisa Fadhili, tutakuwa hapa tukijuzana mambo mengi ya historia ambayo yamewahi kutokea duniani, lakini zaidi tutaenda kuwakutana na jamii mbalimbali ambazo zinatuzunguka zikiwa na maisha magumu, wakihitaji msaada wetu, lakini tutakutana na wataalamu mbalimbali ambao hawa watakuwa wakitujuza na kutupa historia, lakini pia kutupa elimu hasa katika mambo tofauti tofauti kuhusu afya, kuhusu elimu rika, kuhusu elimu ya biashara, lakini pia kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu jamii kwa ujumla.
Hii ni hashtag Baki na Sisi ya Nguruka TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.